Na ni wachezaji soka ambao wengi wetu tunaona tu katika uwanja wakifanya vimbwanga, wakifunga mabao na kufanya mambo ya ajabu uwanjani, lakini tabia yao na hali yao, mienendo yao ni ipi wanapokuwa nje ya uwanja? Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2016. Jina langu ni Abula Ahmed na siko peke yangu kama ilivyo ada, ilivyo desturi, ndani ya Zilizala haiwezi kuwa Zilizala bila yake mhariri wa michezo katika shirika la Standard pia na katika Radio Maisha, Steven Mukangai aka Baba Nora.
Man of tactics.
Karibu.
Nashukuru sana Bula, habari ya siku nyingi bana.
Naam. Mzima. Mzima, nashukuru.
Ehe.
Eh, umetupa sana.
Tupo. Ah, nipo lakini nimekuona, wajua mara mwisho tumekuona weekend, lakini shughuli nyingi, wajua mara hapa pale unakuta kwamba hatuonani, lakini ni kazi.
Tumeona jinsi kina Messi, kina Pepe na kina Pele, kumradhi, Pepe pia na wachezaji kama kina Maradona wanavyokuwa katika mankuli, kumbe tabia yao sivyo inavyokuwa uwanjani.
Ni tofauti sana na ingawa kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa uwanjani ukiangalia ni watundu, ni wakorofi, mfano wa Pepe. Umeona Pepe kila anachokifanya, yaani na kuvyoga na hata mezani na kuvyoga. Kwa hivyo ni mambo yanaashiria yale wanayofanya nje na ndani ya uwanja, lakini ni kivunja mbavu.
Naam. Naam. Na kwa Steven Mukangai, manake wengine wanaweza sema pia unapokuwa studio kijana mtulivu, lakini nje eh,
Ehe. Eh. Eh. Mimi ni mtulivu, ni mtulivu tu, mimi huwa sina wana, hata hapa hapa ninavyotoka hapa, mimi yule tu nikitoka tu kutoka pale nje hapo kwenye newsroom, studioni, nyumbani, kijana mpole tu, ana maneno.
eh. Mm. Na mimi nakuamini.
Eh.
Na mtazamaji, tunao mengi tuliokuandalia, lakini kwanza kabisa ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa timu ya taifa Harambee Stars. Maanake hapo jana waliokwenda uwanjani walishuhudia na pia waliotazama kwenye runinga waliona vile vile mambo yalivyokuwa. Maanake wanaonyesha vijana wa Stanley Okumbi bado wanaendeleza msururu wa matukio mazuri hapo jana baada ya kuwa chabanga Liberia bao moja mtungi, bao ambalo lilifungwa na Paul Were kunako dakika 48. Hebu tazama.
Players wanajipush venye inatakikana at least hata kama tunapata chance nyingi na tufungi, but at least tukipata ile moja tufunge ni sawa, kwa sababu pia naangalia defensively tuko sawa, kwa sababu pia opponent si hata na create pia chance nyingi za kufunga.
For me, I'm impressed. Impressed in the sense that my team is a very young team. We never have professional, only one professional. Lafo from Mamelodi Sundowns. I mean, for me, it's a good result because judging from the players we have, we never had any of our professional players, only one player. So I'm impressed.
Wanasema mbaazi zikishindwa kuiva usingizia jua. Mukangai, mbaazi nasingizia jua.
Mbazo usipozaa usingizia jua, na ukiangalia Liberia kusema la ukweli ni kama hawana uzoefu anavyosema coach.
No.
Angalia bao ambao wamefungwa, nimekuwa nikisema na Aizo wakati labda picha zikionyeshwa, unakuta kwamba wale mabeki walijisahau. Wakati Paul Were akiingia na mpira katika sanduku, kulikuwa na watu watatu hapa walikuwa washamweka mchezoni. Kwa hivyo wanapojaribu kuweka offside trap alikuwa shawacha. Lile bao limefungwa ni kama lile bao la Nigeria, Obi Mikel akifunga Algeria. Yaani mabeki mnafikiria ameotea, kumbe yupo ndani na anaweka mpira wavuni. Kwa hivyo mbazo usipozaa ulivyosema usingizie jua.
No.
Na Liberia ni taifa kubwa sana. Liberia nikumbusha wakati wa George Weah ambaye alikuwa mtu alicheza timu ya Bolton kule Uingereza, lakini tangu wakati huo ni kwamba wameanza kudidimia kimchezo. Unakuta kwamba wanasema kwamba mchezaji mmoja kulipwa ni kutoka Afrika ya Kusini wa Mamelodi Sundowns, inamaanisha kwamba viwango vipo chini, lakini nakubali kwamba Kenya walikuwa na mchezo mzuri, walikuwa na mpangilio, walikuwa na maandalizi. Liberia na imani kwamba inakumbuka kwamba labda mechi ya mwisho imeshiriki ya kirafiki ni mwezi wa 7 na Kenya imecheza mechi karibu 4 hapa katikati. Kwa hivyo walikuwa na maandalizi, uwanja nyumbani, uzoefu, na alikuwa na bahati, angetumia nafasi vizuri, angebebesha gunia la magoli.
Tunapozungumzia Kenya, manake Stanley Okumbi alipochukua hatamu miezi kadhaa iliyopita akafungwa na Guinea nyumbani na ugenini, watu wakasema Okumbi hatatupeleka mali, lakini hivi sasa mechi 8 hajafungwa mechi yote. Unaweza mzungumziaje Stanley Okumbi, ama ni kikosi chenye Harambee Stars pengine wana msisimko, wachezaji wana morali na pengine wao ndo wanasababisha kuandikisha matokeo mazuri?
Tulipongeza shirikisho la soka la FKF, wamefanya kazi kubwa sana. Unakuta kwamba wakati ambao umepita karibu miaka miwili ama hata miezi michache, wakati wa Sam Nyamweya, Kenya kushiriki mechi za kirafiki, hatukuwa tunacheza mechi za kirafiki. Ulikuwa unakuta kwamba wametoa fixture, tunaenda kucheza mechi za kufuzu kwa michuano ya ubingwa wa Afrika, michuano ya kombe la dunia, lakini unasikia kwamba kabla ya wiki moja ndio kocha anatoa kikosi kwenda kambini. Mkifika kambini wachezaji hawajalipwa, kocha mwenyewe miezi 6 hajalipwa. Unakuta kwamba kuna shida kubwa sana, lakini kwa sasa maandalizi ni mazuri, wanafika uwanjani kambini kama wiki moja kabla ya mchezo. Unakuta kwamba marupurupu yao wanalipwa kwa wakati ufao. Kwa hivyo ni shirikisho lina mpangilio, wameweka mikakati ifayo, na Okumbi tuseme kwamba aliridhi timu ambayo ilikuwa mbaya. Wakati tukipigwa hapa na Cape Verde na timu ya Guinea Bissau. Sidhani kama kilikuwa ni kikosi ambacho kilistahili kupigwa hapa, timu ambayo imetupiga. Kwa hivyo Wakenya walikuwa na hamaki ya saa baada ya kusubiri miaka mingi tena hatuendi michuano ya kombe la Afrika. Kwa hivyo Okumbi aliridhi kikosi kibaya na Wakenya hawakumpa muda, lakini kwa sasa mechi za kirafiki hana shinikizo, na ndio maana Kasarani mashabiki si wengi, wanaangalia kwenye runinga na hapa kwenye habari zetu za michezo KTN hapa wanapata matokeo na wanza kukubali kwamba akipewa muda atafanya vizuri.
Na asilimia, kwa hivyo unaweza sema asilimia 70 unaipatia shirikisho la soka nchini, wala si mkufunzi na pia wachezaji.
Anasema kwamba ni shirikisho limefanya kazi kubwa, ingawa Okumbi pia ana asilimia kama 10 kwa sababu kazi ambayo amefanya.
Naam.
Uhusiano wake na wachezaji ni mzuri. Ukiangalia ni mtu ambaye anawapa wachezaji wote nafasi, anawaita kambini kisha unajionyesha kama una nafasi, kama una uwezo anakuambia jaribu wakati mwingine. Kwa hivyo nitasema kwamba Stanley Okumbi amefanya kazi kubwa na alistahili kupewa muda, ingawa ukiangalia kwa wakati fulani kama wewe ni mpenzi wa soka, wewe ni umecheza mpira wa kandanda, wewe ni shabiki wa mpira wa Kenya, nina imani kwamba wakati umefika sasa ambao mechi kama hizi za kirafiki hatupo chini ya shinikizo. Tunahitaji kutumia vijana wa nyumbani sana, vijana wadogo. Utakuta kwamba kuna baadhi ya wachezaji katika ligi ya Kenya wanatusaidia, ndio mfano kama akina Atudo, akina Osborne Mandi, baadhi yao utakuta kwamba umri wao unaenda. Kwa hivyo Okumbi ana nafasi, ana jukumu la kutafuta vijana wadogo, lakini nasema kwamba asilimia 90 ya ufanisi wa Kenya ni shirikisho.
Kwa muda mrefu sana Kenya haijakuwa ikishiriki mechi za kirafiki. Mwaka huu tumeona tofauti, mechi kama ya tano hivi sasa dhidi ya Liberia ya kirafiki. Tulicheza na timu kama Sudan, timu Tanzania, Uganda, mechi za kirafiki na wameandikisha matokeo mazuri. Wengi wanasema kuwa pengine hatuwezi sema kuwa mechi za kirafiki ndio zimefanya Kenya inaandikisha matokeo mazuri. Maanake ukiangalia timu kama Liberia inaorodheshwa nafasi 105 ambao ni nafasi zaidi ya 20 chini ya Kenya.
105.
Timu kama ambao tulicheza nayo juzi pia Mozambique wanaorodheshwa nafasi ya 90 na Kenya 85. Uende ukasema nini? Maanake mashabiki wanasema mnacheza na timu ambazo ni hafifu kulinganisha na Kenya, hadhi ya Kenya vile ilivyo.
Ni timu hafifu, lakini unajua unakuta kwamba zile timu kubwa ambazo wanataka Kenya icheze nazo wakati huu nyingi zinacheza michuano ya ubingwa wa Afrika, michuano ya kombe la dunia. Kwa mfano mkitaka Nigeria walikuwa na Algeria, mnapotaka Cameroon walikuwa wanacheza na Zambia michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia. Ivory Coast walikuwa wanacheza na timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa hivyo tukubali kwamba hao ndio wapo tutumia. Na unaposema kwamba ni timu ndogo, wanashangaa sana kumpiga Congo DRC kwao.
Naam.
Congo DRC Bolasie yuko uwanjani. Mnajua kwamba yani Kibolasi juzi ameufunga nini kule kwa ugenini vijana wa Guinea. Kwa hivyo ni kwamba kuna mpangilio mzuri. Okumbi amekuja na mfumo wake, na mfumo sawa na Brazil ambao wanatumia sasa hivi. Weka mabeki wengi, jaza kiungo cha kati, kuwa na washambulizi wawili, tumia counter, pata goli, zuia. Na imeonekana kuzaa matunda. Kwa hivyo nitasema kwamba tuseme kwamba tunahitaji timu kubwa. Timu kama Congo, Jamhuri ya Kongo ni timu kubwa. Timu kama Uganda wamefuzu katika michuano ya ubingwa Afrika, AFCON. Tumecheza nao kule kwao kule Nambole.
Na wanatafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia.
Tukatoka sare.
Naam.
Kwa hivyo Zambia, Chipolopolo kule kwao Lusaka tukatoka sare. Kwa hivyo sidhani kama kuna timu kubwa zaidi ya hizo ambazo tutasema kwamba Kenya inafaa tucheze nazo.
Naam.
Kikosi kipo sawa, tunahitaji muda zaidi, ingawa mtihani mgumu labda wakati kutakapokuwa kumetoka draw ya michuano ya ubingwa wa Afrika tupewe nafasi kikosi, timu kama Algeria, kama Cameroon, kama Nigeria, tutakuwa na nafasi ya kujipima nguvu ama Misri.
Naam. Na bila shaka tukicheza na timu ambazo zina uwezo wa hali ya juu kuliko Kenya, huenda tukapata nafasi ya kushiriki na kupata nafasi ya kujipima na mibabe barani Afrika wa soka. Mtazamaji, tunazungumzia hali ya kandanda nchini, na pia leo katika Zilizala Viwanjani nimekuuliza swali kuhusiana na hali ya mchezo wa kriketi, manake miaka 90 kama alivyozungumza mwenzangu Manzu ni kuwa wanakumbuka watu wa kitamba katika mchezo wa kriketi, tukaingia semifinali ama nusu finali ya kombe Kombe la Dunia mwaka 2003, lakini hivi sasa Kenya haijafanya vizuri na wanajaribu kujikokota, kujizoazoa ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Nimekuuliza swali, je, umeridhishwa na viwango vya kriketi nchini? Tupatie maoni yako. Je, umeridhishwa na viwango vya kriketi nchini?